Karibu tena kwenye mfululizo wa masomo yangu ya kinanda. Leo ni somo la tano. Hebu tuangalie namna ya kutumia ngoma au tempo katika wimbo. Tuangalie nyimbo kadhaa za kuabudu na namna ambavyo tunaweza tukaanzisha ngoma na kupiga kwa kuifuata ngoma, kwa sababu unaweza ukajua kupiga lakini namna ya kufuatisha ngoma ikawa ni changamoto. Kabla tujaanza, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kupata taarifa ambazo nitakuwa ninazo katika ukurasa huu, au utakuwa kwanza kupata masomo mbalimbali ambayo nitakuwa ninayatuma katika channel yangu hii. Sasa kwa mfano tunataka tuanze kupiga wimbo wa kuabudu. Ngoma tunaipata wapi? Ngoma tunaipata kwenye sehemu moja imeandikwa reset au tap tempo. Kwa mfano kwenye kinanda changu ni button hii hapa, ni button hii hapa unayoiona hii hapa, hii hapa ni button unayoiona hapa. Kwa hiyo nitaanza baadaye inaruhusu, unasikia sauti hiyo hapo inatoka sasa, sauti inatoka hapo. Kama nataka iongezeke, kuna ile tempo ya kujumlisha imeandikwa tempo pale ya kujumlisha, nabonyeza hapo, ngoma itaongezeka. Unaona inaongezeka, inaongezeka na kuwa haraka zaidi. Lakini kama nataka kupunguza, nitabonyeza hapo, nachukua kitaili kwa kinanda changu napunguza. Unaona namba hapa inapungua 91 ngapi hapo, inaenda inaenda inaenda. Mimi nataka nipigie kwenye 50 hapo. Sasa tulishaona juu ya mizunguko mbalimbali ya wimbo. Sasa tuangalie kwa mfano huu wimbo. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Hapa nimejaribu kupiga kawaida, mzunguko wa kawaida, nikiwa najaribu kuchanganya vidole kidogo, lakini kwa wewe ambao unaanza unaweza kuanza taratibu kwanza kama hivyo hivi. Ngoma inapodunda ndo ambapo unabonyeza T T T T T T T T. Kwa hapa ni swala kuitime, twende. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Kwa hiyo inakuwa inaenda kwa namna hiyo, inakuwa inaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba kwenye uimbaji wako, kwenye upigaji wako wa kinanda, unapopiga udondokee pale ambapo ngoma inadunda, kwa sababu usipodondokea pale ngoma inapodunda kutakuwa na kuchanganyana. Unapiga mziki unaenda kivyake, lakini ngoma nayo inaenda kivyake. Wakati mwingine unaweza ukatokea pia hata waimbaji ambao wanakufuatisha wakaenda kivyao. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia masomo yangu. Kwa sasa niseme asante sana, usisahau kusubscribe channel yangu kama bado hujafanya hivyo, utaendelea kuwa wa kwanza katika kupata masomo ambayo nitakuwa nina share pamoja na wewe. Asante na kwaheri kwa sasa.